Israel inatathmini uwezekano wa shambulizi dhidi ya Iran wiki hii, huku Marekani ikipima hatua zinazofuata. Israel inafanya tathmini ya namna ya kufanyika kwa shambulizi hilo ambalo litatekelezwa na Marekani. Tathmini hiyo ilikuwepo nchini Israel haikuashiria hatua ya Marekani ya mara moja, huku maafisa wakizungumza kwa wiki badala ya siku. Mashambulizi dhidi ya Iran yanaonekana hayawezi kufanyika wiki hii, ingawa mvutano wa Tehran umeingia katika kipindi nyeti na Washington ikizingatiwa hatua zake zinazofuata, maafisa wa Israel walisema Jumapili. Hata hivyo, walisema kwamba wao walikuwa wakifanya tathmini ya wiki hii ya shambulizi la Marekani, lakini kadri namna ambavyo mwonekano wa Donald Trump, rais wa Marekani, wanadai huenda wiki hii shambulizi hilo lisifanyike. Mjini Yerusalemu, maafisa wa Israel walifuatilia maneva ya Marekani kwa karibu na kuelezea uhusiano kati ya Israel na Marekani kuwa wa kimkakati na unaoendelea, wakitaja mapungufu yaliyotatiza mipango ya Israel. Hata hivyo, wao wamesema kuna changamoto kubwa ndani ya jeshi lao na kwamba hawawezi kuingia moja kwa moja katika mapambano dhidi ya Iran na hivyo kuitegemea moja kwa moja Marekani katika mapambano haya ya wakati huu. Mapungufu haya yalijumuisha tofauti katika taarifa zilizopatikana, jinsi nia zilivyotathminiwa na katika uwezo wa Israel wa kuunda maamuzi kwa wakati halisi, lakini pia namna ya kufanya mashambulizi, kwani wakati huu Israel imedai haikuwa na silaha za kutosha za kuweza kuikabili moja kwa moja Iran. Hata hivyo, majadiliano huko Washington yaliendelea na kusababisha uamuzi wa kijeshi katika kufanya makubaliano ya kidiplomasia yenye athari za muda mrefu za kikanda. Kwa sasa tathmini iliyopo nchini Israel haielezi hatua za haraka za Marekani, huku maafisa wakizungumza kwa wiki badala ya siku. Bado wanaamini kwamba ikiwa Washington hatimaye itachagua chaguo la kijeshi, Israel inaweza kupokea onyo kwa taarifa fupi. Maafisa wa ulinzi wa Israel wanasema kuarifiwa kwa muda mfupi kunaleta changamoto ya kiutendaji, lakini kujitayarisha kwa muda mfupi katika mapambano ya kikanda kunahitaji muda mrefu kwa jeshi la anga la Israel na mifumo ya ulinzi wa anga pamoja na maandalizi ya mbele ya siku zijazo kwa ajili ya mwendelezo wa vita, wakiamini kwamba vita hivi haviwezi vikawa vya muda mfupi zaidi kama ambavyo vilitokea vile vya siku 12. Maafisa wa Israel wanaamini kwamba licha ya kujiandaa vilivyo kwa nchi ya Marekani, lakini ujasusi unaonyesha kwamba Iran ilijiandaa kwa muda mrefu dhidi ya mapambano, sio tu dhidi ya Israel lakini pia dhidi ya Marekani, na ndio maana wakati huu Iran imekuwa na jeuri ya kuzungumza lolote mbele ya utawala wa Rais Donald Trump kwamba wao wamejipanga na wakati wowote endapo watashambuliwa wataweza kurudisha majibu makali zaidi ambayo pia hayajawahi kuonekana. Na wanakiri kwamba ni kweli Iran ina silaha nzito za hali ya juu za makombora ya balistiki ambayo yapo katika uzani sawa na makombora mengi yaliyopo katika mataifa ya Magharibi. Iran wakati huu si taifa la kuilingilia hivi hivi. Tathmini ya hali ya juu inapaswa kufanyika ili kuanzisha operation ya aina yoyote. Ni wakati ambapo Marekani na Israel wanaendelea na vikao kuangalia namna ya kuweza kuingia kijeshi ndani ya Iran. Wakati taarifa muhimu zinasalia mjini Washington, Israel inasema lazima ifunge mapengo ya kijasusi na mipango yake na kuhakikisha ina silaha za kutosha, na wakati mwingine ikitegemea viashiria visivyo vya moja kwa moja na kufanya kazi kwa uhakika mdogo, maafisa wa Israel wanasema. Hata hivyo, mazungumzo ambayo yamefanywa na Eyal Zamir, mkuu wa jeshi la Israel, na makamanda wakuu wa kijeshi kwa Pentagon ni kwamba Marekani huenda ikapeleka silaha za kutosha huko Israel. Zaidi ya suala la mashambulizi, maafisa wa Israel walizingatia mwelekeo wa Donald Trump wa kidiplomasia dhidi ya Iran, na ni kutokana na wasiwasi ambao wanatokea kwa washirika wengine wa Marekani katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, wakisema sio kwamba kutakuwa na makubaliano tu, lakini pia kuna hofu kwa washirika wengine hasa mataifa ya Kiarabu kwamba yanaweza kushambuliwa na Iran. Kwa mtazamo wa Israel, makombora ya balistiki yanawakilisha tishio la haraka na linalokuwa, na makombora hayo yanaimarisha mkao wa kuzuia Iran na yanaweza kutoa ulinzi wa kimkakati hata kabla ya Iran kuvuka kizingiti chochote cha nyuklia. Lakini pia ndio hofu kubwa ya watu wa Mashariki ya Kati kwa ujumla. Maafisa wa Israel walisema kwamba suala hilo lilijitokeza mara kwa mara wakati wa majadiliano kati ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na Rais wa Marekani Donald Trump. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment.
Kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.